Kama watu wa Mungu wanaokaa kipindi cha mwisho, lazima tukuwe na msimamo. Lazima tuji-identify which position are we, ili tuweze kumove forward. Kabla tujaanza somo letu, hebu na tuombe. Baba wetu utupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa pamoja nasi, umetulinda, umetupatia uhai, tunasema ni asante. Tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Watoto wako tunakuja mbele zako tukihitaji uweze kututumikia. Mimi nikatumika kama chombo, ukapitishe ujumbe wako kupitia mimi. Tusaidie tuweze kuelewa na kuishi kulingana na ujumbe wako. Tusamee, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Nena kwenye kinywa changu, kaguze kwa kaa la moto, ukanikumbusha yote ambayo ulikusudia yaweze kunenwa siku ya leo, na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo. Zaidi ya yote, utuondolee udhaifu na usingizi, utupe furaha katika Bwana na utumiminie Roho wako kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Paulo anasema hivi, sikiliza, soma hiyo.
Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa
Imani.
katika imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Jithibitisheni wenyewe.
au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
Hawa hatujui ya kwamba Yesu Kristo yu ndani yetu. Yaani ni short kama Kristo anatembea na sisi ama kwa among us.
isipokuwa mmekataliwa.
Kwa hivyo lazima tujijaribu, kila mmoja wetu aelewe. Na tunapojijaribu na kujihoji, lazima tuwe na msimamo kama watu wa Mungu. Happy Sabbath.
Happy day.
Ambia jirani yako lazima tuwe na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukakaa kaa tu hivyo hivyo kienyeji kienyeji. Mguu mmoja iko kwingine, uko kwa Raila, mwingine ako kwa Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ataenda mbinguni akiwa into opposition. Lazima tukue in one position na tutangaze msimamo. Na si vibaya kutangaza msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme mimi leo kama vile mzee wetu amesema, ujumbe huu ni wa kweli na amefurahi. Ni vizuri na wewe pia unatangaza.
Amefurahia.
Nasema mimi natembea na hii movement na nasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika safari ya imani ningependa tuangalie kidogo kuhusiana na Ellen White alipoonyeshwa kuhusiana na safari ya Waadventista ambao Mungu aliichagua kanisa hilo ili liweze kupeleka ujumbe ulimwenguni. Lakini kwa kukosa kuelewa ama kwa kudanganywa walikosa kuwa na msimamo thabiti. Na sisi nasi tukikosa kuwa na msimamo thabiti tutarudia historia kama Waadventista wa jina.
Wa jina.
Ndio unaona ni muhimu. Katika kitabu cha Early Writing 88.2, sikiliza the first vision of Sister Ellen White. Angalia.
Inasema hivi.
Alafu naomba watu waandike. Naamini ya kwamba sote ni wanafunzi, tunajifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath. Ni vizuri unaandika early writing.
Happy day.
Naambiwa hapa niandike.
82.2.
Niandike hapa, sitakuwa mtihani sana. Ati early writing. Early writing, si ndio?
EW 82.88.2.
EW 88.2. Haya, soma, sikiliza. Na hiyo ni first vision. Kabla Ellen White apewe jumbe zingine, jumbe ya afya, jumbe kuhusiana na organization, kuna vision alionyeshwa. Vision ya muhimu sana. Sikiliza, soma.
Inasema hivi. Niliona haraka ambayo udanganyifu huu ulikuwa unaenea.
Aliona udanganyifu mkubwa ukienea, udanganyifu mkubwa ukifanya nini?
Ukiendelea inasema treni ya magari ilionyeshwa,
Ukiendelea. Alionyeshwa train ya nini?
ya magari kwenda na kazi ya umeme.
Ya magari. Aliona train inaenda kwa kasi ya
Umeme. Malaika aliniambia
Malaika akamwambia
nionekane kwa uangalifu.
niangalie kwa uangalifu.
Niliweka macho yangu kwenye gari moshi.
Akaiangalia hiyo gari. Na ujue sio gari. Bwana Yesu asifiwe. That is a vision.
Amina.
Hiyo ni watu wa Mungu, the Advent people.
Ambao walikuwa wanatarajia Kristo arudi mara ya pili.
Mara ya pili.
Watu wa Mungu, sikiliza.
Inasema, niliweka macho yangu kwenye gari moshi,
Akaiangalia, alafu
ilionekana kuwa ulimwengu wote ulikuwa kwenye bodi.
akaona ulimwengu yote iko kwenye Wote wanasema tunamngojea nani?
Bodi. Yesu.
Saa hii kuna mtu anasema amngojee Yesu.
Hakuna.
Waislamu wanajua Yesu anakuja.
Ndiyo.
Na wanasema akikuja yeye ndiye ataua Masihi Dajjal, Antichrist. Najua kuna mwingine anauliza huyo ni nani tena, mjawahi sikia. Tutajifundisha siku moja. Katika mambo ya imani kuna vitu tofauti tofauti. Lakini licha ya kuwa wako na different doctrine, wote macho yao yameelekeza kwa Yesu, wanamngojea. Waislamu wanaamini Yesu lazima akuje ndio kiama kifike, wanasema yeye ndio alama ya kiama. Leo hata hao wenye wako hapa hizi bendera nini wanangojea nani?
Yesu.
Kwa hivyo ile ni watu aliona hiyo train, watu wote wako ndani, ulimwengu mzima uko ndani, unamngojea Kristo. Alafu
kwamba hakuweza kuwa na moja iliyobaki.
Hakuna mmoja aliyebaki. Alafu
alisema malaika,
malaika wake ambaye alikuwa anamuonyesha hiyo vision akamwambia,
wanafunga kwa vifungo tayari kuchoma.
Lakini malaika akamwambia, unaona hawa wote hawa wenyewe kwa hii safari, kuna wengine wako wanafungwa into bundles, matita matita kwa ajili ya lakini walikuwa kwa safari.
kuchomwa,
Lakini katika hiyo safari kuna wale ambao wanakunjwa kunjwa, nafungwa into bundles ya Soma.
kuchomwa. Inasema, kisha akanionyesha kondakta
Alafu sikiliza, akaonyesha kondakta ni nani,
ambaye alionekana kama mtu mzuri,
akaona kondakta ni mtu mzuri, mwenye haki,
mwenye haki, ambaye abiria wote walimwangalia na kumuheshimu.
Maabiria walimheshimu, wakamwambia wow, our driver anatupeleka vizuri, ako salama. Sikiliza. Alafu
nilishangaa.
Ellen White akasema alishangaa nini? Na watu wanasema driver ni mzuri. Alishangaa nini? Alishangaa. Alafu
na kumuuliza malaika wangu aliyenihudhuria ni nani?
Akauliza malaika, huyu dereva ambaye watu wanasema ni mzuri ni nani?
Alisema,
maana katika mawazo ya Ellen White lazima tuwe na dereva mmoja ambaye ni nani?
Yes.
Yesu Kristo. Kwa hivyo alitaka confirmation, ajue kweli huyu jamaa ambaye anatuongoza katika movement ni Yesu Kristo ama ni nani? Akauliza malaika akasema, sikiliza.
Alisema, ni shetani.
Ati nani?
Ni shetani.
Ellen White aliambiwa ni nani?
Ni shetani.
Na wenye walikuwa kwa hiyo gari moshi walisema ni nani?
Ni Yesu.
Ni mtu mzuri.
Mtu mwenye haki.
Walisema ni mtu mwenye mwaminifu, anatupeleka vizuri.
haki,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua shetani ni mjanja. Ni mjanja sana kwa kujibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wenye hiyo train wasipokubali msimamo wa Ellen White ama ujumbe wa Ellen White, ona huyo dereva atawafikisha mbinguni?
Hapana.
Unaona huyo dereva atawafikisha mbinguni?
Hapana.
Ndio unaona lazima wakuwe na msimamo ili waweze kufika salama. Sasa inaendelea ikisema aje, sikiliza.
Inasema yeye ndiye kondakta katika mfumo wa malaika wa nuru.
Yeye ndiye kondakta katika mfumo wa malaika Katika mfumo wa malaika Shetani anajigeuza awe mfano wa nani?
wa nuru. wa nuru. Wa malaika wa nuru.
Sio ni wa Korintho?
Ndio.
Kwa hivyo amejifanya mzuri, amejifanya mzuri ili awanase Soma.
wengi. Inazidi kusema amechukua mateka wa ulimwengu.
Amechukua mateka nani?
Wa ulimwengu.
Lakini wa ulimwengu hawana habari. Hawana nini?
Habari.
Ama wako na habari?
Hapana.
Ukienda waambia hawa wametekwa na shetani, si watakupiga mawe?
Ndio.
Ukiambia Waislamu wamepotea, si watakupiga mawe?
Ndio.
Lakini wote wanataka waende wapi? Mbinguni. Wako kwa train ya shetani na hawana habari.
Habari.
Wale ambao watasikiliza ujumbe wa Sister Ellen White pekee ndio watakaoelewa ya kwamba hii train haitufikishi mahali na dereva ni shetani. Umeona Ellen White ni vile ni wa muhimu, ujumbe zake vile ni za muhimu kipindi chetu cha mwisho. Na hiyo it is a first vision anaonyeshwa after disappointment of 1844. Sikiliza.
Inasema Wanapewa kwa udanganyifu wenye nguvu
Wanadanganyika kwa udanganyifu mkubwa.
kuamini uongo ili waweze kuhukumiwa.
Wanaamini uongo ili waweze kuhukumiwa. Alafu wakala huyu shetani
Wakala huyu wa juu zaidi ili yeye ni muandishi na wengine wa mawakala wake wameajiriwa
ana huyo shetani, huyo wakala, huyo dereva ameajiri mawakala wengi
wengine katika ofisi tofauti
katika ofisi, different sect ameweka.
tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amefungua PAG hapa, amefungua Full Gospel hapa, amefungua kanisa la Israeli hapa, agenti tofauti tofauti ili aweze kuwanasa.
Tofauti tofauti
Ukiponyoka huyu agenti mwingine unaingia kwa huyu, ukiponyoka Ezekieli unaingia kwa Ng'ang'a, ukiponyoka Ng'ang'a unaingia kwa nani? Manyuru. Sijui huko mko na nani?
kwa tuna
Mko tu. Hamuna nabii wa maana huku. Ama ni Aori Morwaru.
Moruabe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo shetani ako na maajenti zake. Ulimwengu hii vile ambavyo watu wanasema iko sawa, barabara inatengenezwa, hawajui ya kwamba shetani ako na agenti zake, ama agent ambao wanawashika, na imesema anawapatia nini? Udanganyifu.
Udanganyifu,
Na wanapopewa udanganyifu, naye
wanawadanganya wengine.
hiyo quotation ikamalizia kusema ya kwamba anawafunga matita matita kwa ajili ya kuchomwa.
Kuchomwa,
Kwa hivyo tusipokuwa makini, unaona tutamalizia wapi?
kuchomwa.
Tusipokuwa makini. Sikiliza, soma.
Inasema naye amewaajiri katika ofisi tofauti tofauti kama vile angewahitaji, na wote wanaenda kwa kazi,
Na wote wanaenda kwa nini?
kwa kazi.
Kwa kazi. Si hata Benini alikuwa juzi huku kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwadanganya watu. Wanaenda kwa kazi. Alafu
Na kazi namalizia pale.
Haya, soma dot 3. Ile ni atasema nilimuuliza kama hakuna aliyesalia. Sikiliza. Bado hiyo safari inaendelea. Hiyo 888.3.
3.
Soma.
I asked the angel.
Aliuliza nani? Aliuliza
Nilimuuliza malaika kama hakuna aliyesalia.
Aliuliza, je, kuna mtu ambaye hayuko kwenye hii train? Kuna mtu ambaye hayuko kwa hii train aliyesalia, ambaye haendeshwi na maajenti wa shetani pamoja na huyu shetani akiwa dereva? Je, kuna mtu? Soma.
Aliniambia niangalie upande mwingine.
Akamwambia nini? Akamwambia sasa angalia upande mwingine. Alafu
Na nikaona kampuni ndogo
akaona kampuni ndogo
ikisafiri kwenye njia nyembamba
ikisafiri kwenye njia,
nyembamba nyembamba.
kaona kakikundi kadogo, the remnant of God. Sikiliza, soma.
Wote walionekana kuwa wameunganishwa kwa uthabiti,
Wote wameunganishwa kwa udhabiti, unity.
wameunganishwa pamoja na kweli
Wameunganishwa pamoja na nini?
kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafaa tuunganike kwa pamoja na kwe.
Kweli
Ndio naona tulipojua hivyo, tulipojua hiyo siri, ili tu avoid kuingia katika mikusanyiko za uongo, maana mikusanyiko ni mingi, na tunahubiri ukweli.
ni nyingi.
Kasema hapana, wewe huwezi hubiri huko peke yako, huyo mwingine. Tukaunganika, tukasema hoja tuite watu katika
Kweli.
ukweli. Alafu
Katika mafungu au makampuni. Malaika akasema, malaika watatu anafunga au kutia muhuri katika matita kwa ajili ya ghala ya mbinguni.
katika, kwa hivyo hawa ambao ni kundi dogo wanasikiliza na wanatilia maanani ujumbe wa malaika watatu.
Watatu
Imesema malaika watatu anafunga hao kutia muhuri matita kwa ajili ya ghala ya nini?
ya mbinguni.
Those small company, hiyo the remnant, kampuni ndogo, walikuwa kwa njia pana, si ndio?
Nyembamba.
Walikuwa kwa njia pana, njia nyembamba. Yesu akasema, anasema njia nyembamba ndiyo iendayo wapi?
Uzimani.
Na njia pana kwa upotevuni.
Potovuni.
Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu ajibane aingie kwa hiyo njia nyembamba.
Nyembamba.
Nyembamba ambayo Ellen White anaongelea. Sikiliza, soma.
Kampuni hii ndogo ilionekana kutojali,
Kampuni hiyo ilionekana kutojali,
kana kwamba imepitia majaribu na migogoro mikali.
Imepitia migogoro, experience mikali, kwa hiyo hawawezi wakatishwa. Wamepitia experience,
Na ilionekana kana kwamba jua lilikuwa limetoka tu kutoka nyuma ya wingu
Na walikuwa wanaonekana kana kwamba jua lilikuwa nyuma yao, halafu
na kuangaza juu ya nyuso zao
na jua ilikuwa inaangaza nyuso zao
na kuwafanya waonekane washindi,
na kuwafanya waonekane washindi.
kana kwamba ushindi wao ulikuwa karibu kushinda.
Alafu
Niliona kwamba Bwana ameupa ulimwengu na nafasi ya kugundua mtego huo.
niliona Bwana ameupa ulimwengu nafasi ya kugundua mtego wa shetani, na ulimwengu umepewa nafasi ya kuelewa the remnant church, watu wa Mungu, lakini sio wengi watakaoona.
Huo Church wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo lazima tung'ang'ane kuingia hapo. Kwa hivyo wale ambao hawataona kundi ndogo, the remnant of God, watamalizia kukaa katika train wakiongozwa na shetani, wakiwa wanajifariji wakisema kondakta wetu ni mzuri, tunaenda mbinguni, kumbe hawaendi.
Shetani.
Walikuwa na amani naye kama vile quotation imesema. Kwa hivyo hii Ellen White anaonyeshwa safari ya imani ambayo ulimwengu itachukua, na anapewa ujumbe huo kwa ulimwengu ambao unakiri ya kwamba wanangojea Kristo anarudi mara ya pili. Aliona mchujo ukifanywa. Aliona mchujo ukifanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu tuhakikishe ya kwamba tumekubali kuingia katika mlango ulio mwembamba. Na tunapokubali kuingia katika mlango mwembamba, lazima tukubali tutembee pamoja, tuondoe our differences, si ndio? Tuondoe tofauti wetu, tuondoe malumbano kati yetu, tuongee lugha moja kwa ajili ya ili tuweze kusalia kwa njia nyembamba. Kila mmoja wetu, na hilo ndio ombi langu kwa kila mmoja wetu. Haufai kuwa kwenye movement hii na uko na kinyongo na mwingine, uko na hasira na mwingine. Utachujwa my friend, utachujwa. Angalia mitume ili wamwagiwe mvua ya masika, mvua Roho Mtakatifu pale Pentecost. Maandiko yanasema waliondoa utofauti wao. Tumekubali kuja kweli kwa pamoja. Je, kuna kitu ambacho kinanizuia nisikuwe fitted in this movement ama katika position hii, katika hii narrow road? Nini kitanizuia? Unajihoji. Mitume walifanya hivyo. Walipoondoa hivyo, Mungu aliwamwagia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tutangaze msimamo kama watu wa daraja mbili. Tuelewe tuko wapi. Tuelewe tuko wapi. Na shetani ni mjanja, alipoelewa ya kwamba hawa wanajiita wana matengenezo, wanatumia jina la wana matengenezo, akaamsha vikundi vingine nayo vinajiita wana matengenezo. Ama hamjasikia hizo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Hamjasikia hizo vitu? Eh? Wewe hujasikia? Wewe umesikia mama? Vikundi ni vingi. Hata sisi tulipoanza, kabla tukusanyane pamoja, tukae pamoja kama walimu. Sindacha alikuwa anahubiri kivyake, Franki kivyake, Mtisa kivyake, sisi kivyetu. Kabla tukuje pamoja, tulipita kwa hizo vikundi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeketi na Davidians, tukaona hawana ukweli. Tumeketi na hawa wanajiita sijui brethren, wanasema Mungu haui. Nafikiri huko haijafika hiyo. Anasema Mungu haui. Kimuuliza swali, ni nani ataua shetani? Si shetani ndiye atauao siku ya mwisho? Simple, ni nani atamuua? Ni yeye atajua. Yeah? Ni yeye atajua. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na maswali ya kuhojihoji, tukaona tukiendelea kukaa hapa tunapoteza muda. Frank aliwaambia juzi walikuwa NCC, kikundi kingine hiyo. Wamedai wametoka katika SDA iliyo hasi. Lakini sio wote waliotoka katika SDA iliyo hasi wako na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Happy Sabbath. Sio wote. Kwa hivyo sisi tuko na experience. Tulipoamua kukuja pamoja, tuko na experience. Maana tumepita kwa hizo vikundi. Tukasema sasa ni heri tuite watu kwa ukweli ambao tunaufahamu. Ukweli ambao utamaliza kazi kipindi cha mwisho. Na tukafanya hivyo na tunaona Mungu anaendelea kujitukuza. Mpaka wa leo hakuna mtu anayeweza kujibu hoja zetu. Hakuna. Si Waislamu, si SDA, si nani, hakuna. Labda siku za huko usoni ama huko mbele atokelezee mtu atakayejibu. Labda ndiye atafanya tuseme sasa movement yetu ni ya nini? Ni ya uongo. Lakini kama hakuna, tuondoe mashaka. Tusikuwe na miguu miwili, moja kwa position ya mwingine, mguu nyingine kwa position ya nyingine. Maana hiyo hatari iko katika Kisii, hiyo hatari. Siku na hii ilikuwa inaitwa nani hii ya 2000 hii? Moyo mwana ama ilikuwa ni hiyo. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Si wao nao walikuwa wanaitwa wana matengenezo. Wakakusanya watu na walihubiri. Wakahubiria watu, wakasema sasa tunataka twende mbinguni, wakavaa magunia, wakapanda juu ya mti. Wakasema tunaenda mbinguni. Nyinyi hamjaona vituko? Wakasema wacha tuburuke. Waliporuka wakarudi chini, wakalima chini. Wengine wakavunjika, wengine wanapitia makovu mpaka wa leo. Kwa hivyo ndio naona ni vizuri wewe ujitambue uko wapi, msimamo wako ni upi. Tunaona last Sabbath tulikuwa tunatangaza msimamo wetu na umuhimu wa organization. Organization yetu inatutaka tufanye nini? Umoja wetu inataka tufanye nini? Kama kuna shida miongoni mwetu, kuna njia ya kutatua shida yetu. Kama uko na shida na mimi, kuja uniulize, uniambie mbona wewe unafanya hivi na hivi? Mbona huyu, mbona hapa? Kama kuna mambo na doctrine unataka tujifundishe, tuko tayari kufanya nini? Na hivyo by the way ndio pioneer walifanya. Walipokuja pamoja, pioneer wana matengenezo wa kwanza. Walipo agree, waliposoma kweli zote wakaleta pamoja, kweli hizo zikawaleta pamoja, wakaunganika. Unajua waliweka principle zao. Hii fundamental principle. Unajua ni principle ambazo zinatambulisha kundi la pioneer wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi pia ili tufaulu, we have to apply our principles. Lazima tuweke principles zetu, si ndio? Maana tusipofanya hivyo utofauti wetu hautajulikana na wana matengenezo wengine. Wewe utakuwa unaenda nyumbani unapata kikundi kingine unasema wacha nishiriki hapa. Si kuna vitu kama hiyo. Kuna kesi nimesikia huku. Kuna mama ambaye alienda kwa kikundi kingine. Kwanza ilikuwa ni makambi last year. Akaingia kwa movement nyingine. Alipoingia pale wakapata wanaongelea through education. Kiambia watu watoe watoto shule. Na akatoa. Wakatoa watoto shule. Walipotoa watoto shule, sister yake akasikia, na sister yake ako ng'ambo. Akapigia polisi simu. Walikuja wakakimbizwa. Hapa hapa Kisii. Najua hamna habari, wakakimbizwa. Ilikuwa ni Kilgoris, si ndio? Walipeleka watoto huko. Sasa hiyo kitu inakubalika katika roho nabii? Kama wana matengenezo vile tumekuja pamoja. Lazima tuweke maandiko. Tunajua ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho. Maandiko yametushauri haje, tuishi haje kama wana matengenezo wa kipindi cha mwisho, tuishi haje. Unajua, hebu niangalie ni last day events ni 79 179.1 ama .2. Inasema as we near the end. Wengine watasema hakuna haja ya kuestablish schools ama kuweka sanitariums. Angalia. Mniombee nipate kamera. Bwana Yesu asifiwe. Maana simu yenye ingenisaidia hapa kuangalia vitu kama hizo ina rekodi. Happy Sabbath. Happy day. Sometimes napitia changamoto nyingine kidogo wakati niko kwa presentation, lakini itapita. Nitafutieni watumishi hiyo quotation. Kwa hivyo leo watu wamepiga hatua Ya kusema ya kwamba watoto wetu hawafai kuwa shule, maana shule za dunia ziko na bad influence, ziko na mafundisho mbaya. Sasa kama wana matengenezo wa kipindi cha mwisho, lazima tuulize Roho Nabii imetushauri haje. Ndio, tunafaa tuwe na shule zetu, tunafaa tuwe na sanitarium. Ni mpango gani tumeweka? Ni utaratibu gani tumeweka ili tusije tukaleta shida katika familia zetu, katika serikali ya dunia? Ama sisi tunafaa tuchokoze serikali? Ni sisi tunafaa tuwachokoze ama wao ndio wanafaa watuchokoze? Yeah? Na nitakusomea sasa quotation moja inasema we have to obey the law of land. Sisi ndio tunafaa tuwe kipaumbele kuwahubiria watu watii sheria za nini? Lakini sheria hizo zisiwe zinabishana na mambo ya imani ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo tunapoendelea as organization, kama movement, kila kitu ambacho tunakifanya lazima tukubali Roho Nabii tuelekeze. Imetupa mashauri gani? Maana Mungu anasema hivi, hajawahi acha watu wake katika giza. Sikiliza.
Inasema wengine wanaweza kusema
Sikiliza. Wengine wanaweza kusema
ikiwa Bwana anakuja upesi
kama Bwana anakuja, si tunajua anakuja upesi.
upesi,
Si tunajua hivi karibuni Sunday Law inafanya nini? Inatangazwa. Tunajua tuko karibu kwenda nyumbani. Sikiliza.
kuna haja gani ya kuanzisha shule,
Kuna haja gani ya kuanzisha shule?
nyumba za usafi
Kuanzisha hygienic restaurant, nyumba za usafi.
na viwanda vya chakula? Kuna haja gani kwa vijana wetu kujifunza ufundi?
Kuna haja gani kupeleka watoto wetu kwa shule za ufundi? Si tuko na watoto hapa? Si ndio? Nasema kuna haja gani waende? Na kuna wana matengenezo wamechukua hiyo line wakasema hakuna haja. Kama huko Tanzania tulikuwa tunagongana na mwingine. Unajua alitoa watoto shule wanakuwa kwa nyumba, anasema yeye ndio mwalimu wa watoto. Anasema hivi. Na anatoa roho nabii kabisa. Ameaminisha watu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huku, si huku Rongo nilikuwa nasikia vitu kama hiyo. Na nyinyi ndio mko karibu na Rongo. Si ndio? Kwani kufika hapa itakuwa ni dakika ngapi? Kwa hivyo ni vitu lazima tuwekane wazi tujue, ili watu wetu wasijipate kwa matatizo, wasije wakadanganyika wakaingia kwa mfumo za uongo ambazo zitawaongoza katika kupotea. Angalia, wanasema kuna haja gani? Soma, namalizia akisema
Ni mpango wa Bwana kwamba
ni mpango wa Bwana kwamba
tutaboresha daima talanta ambazo ametupa.
tutaboresha talanta daima ambazo amefanya nini?
Ametupa.
Ametupa. Lazima tufundishe watoto wetu.
Hatuwezi kufanya hivi tusipozitumia.
Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu tusipofanya nini? Tusipozitumia. Soma.
Matarajio ya kuja kwa Kristu upesi yasitupeleke kwenye uvivu.
Matarajio ya kuja kwa Yesu Kristo yasituletee nini?
Uvivu.
Usiseme si Yesu anakuja. Kwanza kuna wengine wamepredict mpaka miaka ya kukuja kwa Yesu. Mjasikiliza hawa na matengenezo? Amuonange kwa mitandao? 2030, si ndio? Anasema Kristo anakuja 2030. Anasema 2027 Sunday Law inatanga. Kwanza walikuwa wamesema 2025. Sunday Law inafanya nini? Inatangazwa. Walipoona imegonga mwamba wakasongesha 2020 27. Wacha tuwangojee tena. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna haja gani? Yesu anarudi, kuna haja gani watoto wetu wakuwe katika shule? Soma.
Matarajio ya badala yake inapaswa kutuongoza kufanya yote tuwezayo,
Badala yake ati inatupasa tufanye yote, inatupasa tufanye yote, inatupasa tufanye yote, tukiwa na uwezo wa kuweka shule yetu tukiwa na uwezo wa kuweka hygienic restaurant, kuweka sanitarium, tuwe, maana imesema inatupasa tufanye yote tuyaweza.
tuwezayo, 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 tunaweka, tuweke, tuyawezayo.
Tusiseme Yesu anakuja tukuwe na uvivu, tukiseme watoto hawafai kuwa shule, hatufai kujenga sanitarium. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kuna watu wamefikia hiyo kiwango. Nasema unajua mtumishi, hizo vitu zenye unasema ni ukweli, lakini hebu tuangalie time. Tuangalie time. Muda wetu si wa kuangalia time. Hata tuseme Yesu ndio huyu anakuja kesho, hatufai kufanya nini? Hatufai kuweka shule. Hapana. Tunafaa tuishi ulimwenguni.
Tukiwa na imani kama mtu anayechukuliwa mbinguni katika in next minute. Unafaa uishi 24/7, kila dakika uwe na imani ya kuchukuliwa na Yesu Kristo. Yaani Yesu akikuja hata saa hii, ndani ya maisha yako jue nachukuliwa. Lakini uishi kama mtu anaye ufanya kazi na kuwa na mipango kama mtu anayekaa duniani miaka 100. Maana hatujui Yesu anakuja lini. Ama kuna mtu anajua? Tunajua Yesu anakuja lini? Kwa nini tuingie kwa trouble ambayo hata haituhusu sisi? Kazi yetu ni kukuwa prepared, well prepared. Mambo ya kuja kwa Yesu, mambo ya Sunday law tunaachia Mungu. Tunasema mapenzi yako ifanye nini? Maana kama uko well prepared, hata Sunday law ikitangazwa saa hii hautakuwa na shaka. Si ndio? Lakini wengine wanasema, na by the way, walipoweka hizo masiku, kasema Sunday law inatangazwa hivi. Wengine wakasema sasa hatufai kukaa town saa hii. Wacha tukimbie nyumba, twende country living. Na hizo vitu zilianza mapema kuanzia 2018 huko. Wengine wakasema, unajua kuna kikundi kikainuka kinajiitwa Elijah's Movement. Wakainuka wakasema, unajua Yesu anakuja 2022. Na walisema Sunday law inatangaza 2022. Maana waliona corona, kuna vile walipredict corona na Sunday law, wakasema corona inaandaa Sunday bas. Na ilikuwa ni movement kubwa. Watu wakakusanyana, wakaenda mashambani. 2022 ilipofika, Yesu hajarudi. Sunday law haijatangazwa. Wakaanza kusema, mmoja alinipigia simu, mtumishi, si mnitafutie kazi huko Nairobi. Nataka kurudi, maisha imekuwa ngumu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza Sunday law kuliendaje? Amekufa moyo, anasema hata sitaki kusikia hizo vitu tena. Amekufa moyo, hana imani tena. Kwa hivyo kuna vitu ambazo tunaweza fanya zikaua movement. Tukitaka tusambaratishe movement ya Mungu, wacha tu set date ya Sunday law ama date ya kukuja kwa Yesu. Hiyo date ikifaili, hautaona mtu hapa. Si watatuona ni waongo? Hata we mama unaweza niamini tena? Si utakuwa unakaa hapa lakini unasema hawa ni waongo hawa, si ndio? Disappointment kama ya 1840 44 walikuwa disappointed. Ndio naona our message, the third angel's message is not hanging on time. Ujumbe wetu haujaweza kubase kwa kusema Yesu anakuja tarehe fulani, hapana. But we have to be prepared. Saa hii muda huu ambao Mungu ametujalia nafasi, ni jukumu la kila mmoja wetu kupiga magoti na kuomba Mungu. Mwambie Mungu, nimepokea ujumbe wa country living. Nimepokea ujumbe wa kweli, naomba uniwezeshe, nifungulie milango. Let God lead his people. Lakini sio mimi ati nikuongoze ama mtu fulani anakupush twende country living. Wewe toa watoto shule, wewe. This is a salvation issues. Na mambo ya salvation ni mtu ya personal. Mimi nitakuhubiria tu country living inafaa ifanyike. Na inafaa ifanyike ABCD. Nitakuhubiria ujumbe wa afya. Inafaa iwe hivi, kukula nyama ni vibaya. Lakini the rest inabaki kwako, majukumu ni yako sasa wewe. So umepokea ujumbe. Wewe ndio utakubali kama utaifanyia exercise ama utawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatulazimishani katika mambo ya movement ama mambo ya Mungu, hatulazimishani. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tunaelewa ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho and we are living the period of probation, si ndio? Si tunakubaliana hivyo? Kipindi hiki cha mwisho tunaishi. Kwa hivyo ni kila mtu aache maovu yake, ajitakase, aongee na Mungu wake. Mungu atatuongoza kila mmoja wetu. Atafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Wacha Mungu aongoze. Lakini tusikue tunajiwekea mizigo, tunaharakishana. Wengine wanaenda, wanapiga simu wanasema tunarudi, maisha imekuwa ngumu. Wacha mtu aelewe nini maana ya country living. Na kama ataenda country living anajua mimi naenda kufanya ABCD na nimeongozwa na Mungu. Yule ambaye ataongozwa na Mungu na ajielewe kabisa nimeongozwa na Mungu naenda country living, huyo hawezi rudi. Lakini kama utasukumwa na mtu, si mtaanza kulaumiana. Wewe si uliniambia tununue shamba huku Kilgoris.
Si uliniambia ati tuchange pesa twende? Si wewe ndio uliniambia? Sasa ona saa hii watoto wangu ni wagonjwa, hospitali iko mbali, unaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Lazima tukue na msimamo, tangaza msimamo, ambia jirani yako tangaza msimamo. Msimamo wako ni upi? Maana shetani anatafuta wale ambao wanatafuta ukwe. Anapoona kikundi kama hiki, lazima hakuje kuwa test. Lazima aanze kuingiza. Anaweza tuma hata agenti mmoja tu. Naona anaanza kufanya kuwachochea. Nyenye, mnajua hawa watumishi wanaongoza vibaya. Hawa watumishi wanasema hivi. Na ukishaingiza doubt, mwishowe unaanza kuchochea kanisa, mwishowe mnapata mmeenda katika the wrong side. Najua naongea hii kitu kwa sababu mlisikia kanisa ya Riana. Bwana Yesu asifiwe. Si mlipewa habari juzi? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Maana kuna mmoja ambaye anajiita mwana matengenezo aliweza kuingia pale akawakoroga. Sasa saa hii ndio wameanza kufunguka macho, wanasema ha, ule jamaa alikuwa anatudanganya. Hebu watumishi kujeni, kujeni tuendelee tusome hizi vitu vizuri. Saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijioni naelekea huko, mzee ako huko na kina Beni wako huko. Kwa hivyo tulipoitana katika huu kweli, ulipoamini ukabatizwa, ni wajibu wako kujielewa wewe na kusoma neno la Mungu. Kama kuna swali, kuna kitu hauelewi, sinafaa tuite walimu, si ndio? Tuzungumze kama sisi. Lakini haifai mwalimu mwingine kutoka nje. Kwa nini sisi hatukujiunga na walimu mwanzo? Kwa nini hatukujiunga na wao? Si tunawajua na ni marafiki zetu. Kwa nini hatukujiunga na wao? Maana kuna wakati tumekaa na wao tukajua hawana ukweli. Sasa wewe umebatizwa juzi, unakimbia huko, unafikiria ni ukweli mpya umepata. Na wengi wamerudi, wengi wamerudi. Kwa hivyo tuwe wavumilivu, tuombe Mungu atusaidie, tujielewe. Tusikue watu wa kusitasita. Maana kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea tukue in one accord. Sisi tunahitajika tuwe na shule yetu, si ndio? Unajua, by the way, sisi ndio wana matengenezo peke yake Kenya mzima, ambao macho ya watu wengi inatuangalia. Waislamu wanatuangalia mnafanya nini? Wa-SDA wanangojea waone hii movement itaenda wapi, inaelekeza aje watu wake. Sasa tukianza kujimix na vikundi ambavyo vinasema watoto wasiende shule, sijui mambo mingi, nyinyi mnaona watu watatuchukulia aje? Kwa hivyo kama kuna fundisho ambalo naona wameshawishika kuwa ni la kweli, lilete kwa walimu. Tunakaa chini tunajadili. Maandiko yanasema na waende kwa sheria na ushuhuda, kama hawafanyi nini? Hawaende sawa sawa neno la Mungu, there is no light in them. Waachana na wao. Tunakaa chini tunajifundisha, tukijua ni ukweli. Nini itatukataza sisi kuamini? Ni nini? Ni nini itatukataza sisi tuamini? Sisi ni watu tunaotafuta ukweli. Na tumeona ndugu yetu amekuja na ukweli, amepresent. Nini ingine itatuzuia sisi kuamini huo ukweli? Lakini kabla tuamini, maandiko yanasema tujaribu. Sio tu kuingia tu mzima mzima. Vwa. Tunajua tunabatizwa Wednesday. Na ulibatizwa na mzee Nyamwea hapa. Umepata na mwana mwingine kule na batizo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutangaza msimamo, na kama movement yetu tulipojiorganize. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanashuhudia, wanasema hii ndio movement ya kweli. Watu wanashuhudia huu ndio ukweli. Tusianze kujichanganya chini ya maji. Tusianze kufanya nini? Kujichanganya. Ni wakati wa kuombeana. Ni wakati wa kuweza kusaidiana kama sisi wana matengenezo. Maandiko anasema tusaidiane sisi kwa sisi. Upendo wetu kabla utoke nje lazima ukuwe example miongoni mwetu kwanza. Lakini si mambo na kulumbana. Tunajua huyu siongeangi na ye. Najua huyu ni adui wangu na ni mwana matengenezo mwenzako, na mnasema mko katika safari. Labda mko kwa train ya shetani na hamna habari. Wanafunzi walikuja pamoja wakaondoa utofauti wao. Na yule mtu ambaye hakutaka kuwa na umoja na kusikiliza kweli za wanafunzi alikufa hata kabla mvua ya masika haijafanya nini? Haijamwagikia. Sasa alikuwa ni Yuda Iskariote. Nomino mwingine akaniambia, sasa wewe umeenda Na tulikuwa tunawategemea na kipindi cha MRSDA, umetoka. Si unajua hata Danieli alikaa Babeli na Shadrach na Meshach. Si unajua kwa nini wewe utoke? Nikamwambia, oh, kumbe unajua hapo ni Babeli. Alafu naniuliza kwa nini nilitoka. Mbona Shadrach hakutoka? Nikamwambia sawa. Shadrach alikuwa huko. Kuna siku aliingia kwa ibada ya miungu ya huko. Yenyewe si walikuwa na miungu yao. Mfalme Nebukadnezar alipotengeneza sanamu waabudu kwa muda wa siku 30, Shadrach waliinama. Haya, tukuja kwa SDA. Mungu wa utatu ameingia juzi. Mumekubali. Sasa nyinyi mtajifananisha na Danieli kweli? Maana Danieli akiwa Babeli anakataa kuinamia Mungu wa utatu. Lakini nyinyi mnasema mko Babeli na hatufai kutoka Babeli na mko na Mungu wa utatu. Kwa hivyo nyinyi ni tofauti na Danieli. Hiyo mfano kamwambia kwanza life. Hiyo mfano haiwafai nyinyi. Maana wanakubali wameasi, kanisa limeanguka. Lakini wanadanganya wengine, wanasema unajua hata wana wa Eli walikuwa wanafanya washarati katika hekalu la Mungu na walisalia hapo. Nauliza swali, walisalia milele hekalu? Si Mungu alimuinua Samueli? Kwa hivyo movement kiasi, mambo yanakuanga ni mangapi? Wale ambao wameanzisha movement, either watubu, itaendelea kuwa movement ya Mungu. Na wakikosa kutubu, lazima Ufunuo 18 ikuwe applied. Come out of. Mambo ni mangapi? Tunakubali ndio. Eli, wana wa Eli walifanya makosa. Ujumbe wa Mungu kwao ilikuwa ni nini? Watubu. Lakini walikosa kutubu. Baadaye wakakufa. Samueli akareplace nafasi ya movement ikaendelea kuwa safi. Kawaambia mkifanya kama hivyo, kama hiyo, kama mnajifananisha na Eli, basi mtuite SDA. Viongozi wenu mtuite. Tuwahubirie Mungu wa kweli, tuwahubirie kwamba hizi mabendera mlitoa wapi, na mkubali kubadilika, tutarudi. Tutakuwa tumefanya matengenezo kama Samueli alivyofanya katika kambi ama katika hekalu kipindi wana wa Eli walipoingiza wa. Mkifanya hivyo tutaendelea kusema basi kambi ya Mungu imekuwa sawa, hii si Babeli, tunaendelea na safari. Ona ni mchungaji gani anawaita? Atatuita? Ni nani? Si ni kubweka bweka tu huko nje. Najua hawa ni offshoot. Hawa wanajiita wana matengenezo. Hawa ni off. Siwafundisha watu vitu ambazo tunaoji. Hii mabendera hizi magwaride, roho nabii na support wapi? Bendera zinaingia kanisani. Hizi vitu ambazo tunaoji, siwafundisha watu. Lakini si kuanza kusema hawa ni offshoot, sijui ni nini. Hiyo itajenga watu na nini? Na mtu mjinga ndiye ataamini hiyo maneno. Lakini mtu ambaye ako katika safari na anataka kuelewa ukweli, hata kaa hapo. Hawezi kaa hapo. Kwa hivyo tutangaze msimamo tulipotoka SDA, tulipoamua kutoka pale, lazima tuwe na msimamo. Maana Yesu aliposema ya kwamba wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, Mungu anaandaa viongozi ambao wanaona reformer. Bwana Yesu asifiwe. Watakaorejesha misingi ya kweli. Kwa hivyo tusalie kwa hiyo misingi na tusikubali kuyumbishwa. Kazi kubwa ambayo sasa tumesalia nayo ni sisi kuondoa utofauti katika mioyo yetu, sisi kwa sisi, na kuomba Mungu atusaidie tuishi kulingana na huu ukweli. Na tukifanya hivyo tutapiga hatua kubwa na dunia itatushangaa. Bwana Yesu asifiwe. By the way, hata unajua mitume walipoondoa utofauti wakamwagiwa Roho Mtakatifu, walifanya kazi kubwa. Walibatiza siku hiyo watu wangapi? 3,000. Kwa hivyo na sisi Mungu anangojea. Maana anaangalia, anaona hawa watu hawako kimoja. Sasa hata nikiwabariki, nitawabarikije hawa watu? Mungu amezuia. Na by the way, hebu tusome koti moja hapa. Hebu nipatie 8T 298.1.
Nyakati za hatari ziko mbele yetu.
Nyakati za hatari ziko mbele yetu.
Kila mtu aliye na ujuzi wa ukweli,
Kila mtu aliye na ujuzi wa Si kila mmoja wetu hapa anashuhudia amejua ukweli.
ukweli,
One through God, wako na ujuzi wa ukweli.
Ukweli.
Tumejua ukweli wetu ambao umetuita pamoja.
Pamoja.
Hatufai kuwa katika miunganiko ya dini, uongo wa madhehebu, hatufai kuwa hapo. Kwa hivyo hiyo ukweli hiyo ambayo uko nayo, Mungu anasema nini? Soma.
Anapaswa kuamka na kujiweka mwenyewe.
Anapasa kuamshwa na kuamshwa na wengineo. Umesema hivyo?
Kuamka.
Hebu rudia hiyo statement.
Anapaswa kuamka na kujiweka mwenyewe.
Baada ya kujua ukweli, si ndio? Baada ya kujua ukweli anafaa kusukumwa na wengine. Imesema unapaswa kusimama
Kivyako.
kuamka mwenyewe, useme mimi ni mwana matengenezo, sifai kushuka nywele. Mimi ni mwana matengenezo, maandiko yamesema hivi, nafaa kuvaa mavazi ya heshima. Mimi ni mwana matengenezo, nimesikia ujumbe wa afya. Kunapiga magoti, naambia Mungu nisaidie niweze kuobtain, niweze kuishi kulingana na ujumbe wa afya. Unapaswa kusimama mwenyewe. Soma.
Mwili, nafsi na roho chini ya nidhamu ya Mungu.
Mwili unasimama mwenyewe kimwili na kiroho chini ya nidhamu ya nani?
Ya Mungu.
Soma.
Adui yuko kwenye njia yetu.
Shetani yako mbali. Adui yako njia yetu. Maana alisema umetoka SDA, umetoka Jumapili. Bado anazungukanga hapo anakuangalia, anataka akuwe na confirmation, ajue kama ulitoka ama bado. Adui yuko njia yetu, anaangalia. Analeta leta tu maneno, wewe, fanya hivi, fanya hivi. Anazunguka hapo. Kwa hivyo usipoelewa ya kwamba adui yuko njiani, utarudi nyuma. Utakuwa hapa na jina ama na wana matengenezo, lakini wewe ni mfuasi wa shetani. Maana haujajielewa. Muda ambao tumepewa ni muda wa kujielewa na kusimama kama sisi. Kila mmoja wetu asimame kama yeye. Soma.
Ni lazima tuwe macho sana.
Ni lazima tuwe vipofu. Nimesema hivyo. Najua shida ya kanisa ni la Laodikia ama ni kanisa gani kipofu ambayo Mungu anasema kwa ufunuo nataka ununue dawa? Ni Laodikia, si ndio? Lakini hii imesema watu ambao wako na experience ya ukweli wanapaswa kuamka, wanafaa kuwa macho. Soma.
Tujilinde dhidi yake.
Tujilinde dhidi ya shetani. Si ya kwamba tulipotoka sasa tumeunganika na wana matengenezo tumepona. Hapana. Shetani bado anatufatafata. Na ataweza kufaulu kwa wana matengenezo endapo tutampatia nafasi. Imesema lazima kila mtu asimame mwenyewe. Ujue vile utaishi kulingana na ujumbe wa afya, ujue vile utaishi kulingana na ukweli ambao umeupokea. Bure tu utakuwa hapa na ujumbe wa afya ukupeleke motoni, maana hukuishi kulingana na ujumbe wa
afya.
Soma.
Ni lazima tuvae silaha zote za Mungu.
Ni lazima tuvae silaha zote za Mungu.
Ni lazima tufuate maelezo yanayotolewa kupitia roho ya unabii.
Ni lazima tufate mashauri yote yanayotolewa na nini?
Kupitia roho ya unabii.
Na roho unabii. Alafu nasikia wana matengenezo wengine wanasema unajua roho nabii hatufai kuamini. Hamjasikia? Hamjawasikia? Ati roho nabii unajua is a lesser light, hatufai kuamini. Sasa iliandikwa ya nini? Kama hatufai kuamini, kama Mungu anajua haifai kutumika kipindi cha mwisho, mbona Ellen White alikuwa inspired? Kama hatufai kusikiliza mashauri yake. Kwa hivyo tunaenda kwa vitabu zake, tunamuuliza, je, kipindi hiki cha mwisho tufanye aje? Tufungue mashule na tufungue mashule na hygienic restaurant. Tumeona amesema ndio. Kwa hivyo hiyo tunaweka kwa mpango. Lazima tufungue shule zetu na mipango yetu iendelee kama kawaida. Tunamuuliza, lazima tusikilize ushauri wa roho ya nini? Yule ambaye atasema roho nabii haifai kusolve mambo ya imani, huyo ni mtu ambaye ameanza kurudi nyuma kutoka katika movement ya wanamatengenezo na ajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ati naamini hii court, lakini hii nyingine sitaki. Hii inasema hivi na hii unajua. Bwana Yesu asifiwe. Tusifikie hiyo kiwango. Na wako wengi wanajiita wana matengenezo.
Watakutolea tu koti moja hivi pap. The Bible and the Bible alone. Na wewe utashawishika useme, "Ye ndiyo." Atafai kuamini vitu zingine. Lakini mwenye anasema the Bible and the Bible alone ni nani? Si ni Ellen White? Kwa hivyo Ellen White, manabii wote siku zote huwa wajitukuzi na huwa hangekaa kana kwamba anapingana na Biblia. Lazima aheshimu nini? Ndio unaona katika vitabu zake ameheshimu neno la Mungu. Na katika Biblia naye inatuelekeza to the law and to the Sasa muulize, mbona unapinga roho nabii? Testimony yako ni gani? Testimony yako ni gani? Tuambie. Na unajiita mwana matengenezo. Biblia imesema hivi. Je, utakubali testimony tusaidie sehemu fulani? Unajua Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu waamuke na wakuwe na msimamo wao. Ulikuwa umeimaliza?
Inaendelea kusema, ni lazima tupende na kutii ukweli kwa wakati huu.
Ni lazima tupende na kutii ukweli kwa wakati Huu.
huu.
Alafu
hili litatuepusha
hili litatuepusha
na kukubali udanganyifu wenye nguvu.
Na utatuepusha kukataa udanganyifu mkubwa zaidi. Soma.
Mungu amesema nasi kupitia neno lake.
Mungu amesema nasi kupitia neno lake.
Amezungumza nasi kupitia shuhuda kwa kanisa na kupitia vitabu ambavyo.
Kwa hivyo Mungu amezungumza kupitia shuhuda, the spirit of Prophecy.
prophecy.
Hili tusipotee kipindi cha mwisho, tusikubali kuweka spirit of prophecy aside. Ukiondoa hiyo, wewe sio mwana matengenezo. Ni heri urudi nominal. Maana wao ndio wanapinga roho nabii, si ndio? Si wao ndio wanapinga, lakini ni vile hawajatangazia watu. Si wamekataa ujumbe wa sanctuary, si ndio? Na roho nabii nasisitiza watu waelewe ujumbe wa sanctuary. Wamekataa ujumbe wa kufundisha watu habari ya wanyama, wanasema msitishetishe watu na habari za wanyama. Na roho nabii ndiye inafunua kwa uwazi, inatufunulia hao wanyama ni nani, ajenda zao, mipango ya Sunday law, vile tunafaa tukae kipindi hiki. Kwa hivyo wakajua watu wakisoma hizi vitabu wataepuka na udanganyifu mkubwa ambao unakuja mbele. Wakasema the only way ni kuwaondoa hawa watu katika the spirit of prophecy. By the way, ukitaka kumaliza muadventista wa kweli, ondoa roho nabii. Ukiondoa, hakuna mwana matengenezo hapo. Maana hizo vitabu ndio zimetusaidia zikatupa nguvu ya kwamba tuondoke katika mifumo iliyo hasi. Tumesoma hapo ndani tukapata historia ya wana matengenezo wa kwanza. Ukisoma Desire of Ages 232.2 inasema when the light rejected with ecclesiastical authority. Wakati ukweli ulipokataliwa na viongozi wa kwanza wakati wa Yesu akiwa hai, inasema that history has been repeated again and again. Alafu inasema when the reformer preached the word of God, wakati wana matengenezo walipokuwa wanahubiri ukweli, they have no thought of separating themselves from established church, but the leaders could not tolerate with the light, and those who bore it were forced to leave the established church and to seek another class. Maana viongozi wamekataa ujumbe wetu, tufanyeje? First Reformer wakajiuliza, what shall we do? Tutafanyaje? Viongozi hawa tumewapelekea ujumbe ya kwamba hekalu lazima ifundishwe, ya kwamba wanyama hawa lazima wafundishwe. Ujumbe wetu ni huu, watu warudi kwa misingi. Viongozi wakashut that light, wakasema hatutaki, hatutaki. Na hiyo ujumbe inawachoma wana matengenezo. Najua ukijua ukweli haukaangi ukakaa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mimi ukiniambia uende ukae sehemu fulani mwezi mzima bila kuhubiri, wewe utakuwa umeniua. Maana unasikianga tu, unasikianga tu. Nasikia huko ukikaa siku mbili tatu, lazima utengeneze sermon. Lazima uingie YouTube. Lazima ukuwe na mjadala. Maana unasikia hiyo kitu, kuna vitu lazima, ni kama Mungu anakusukuma ufanye kitu fulani, haukai na amani.
Hivyo ndio wana matengenezo walisukumwa. Wanasema nyinyi viongozi mmekataa tuhubiri hii ujumbe, alafu mnatuambia tukae tunyamaze ndani, msiambie washirika hiyo ujumbe. Wana matengenezo hawakuvumilia, ilibidi waondoke ili wakuwe na uhuru wa kujieleza, ili wakuwe na freedom ya kufundisha huo ukweli. Na wakaacha makanisa ya mama zao na kanisa walioyape. Inasema in these last days few are listening, wachache wanasikiliza kipindi hiki cha mwisho. Nao inabidi wafanye kama wana matengenezo. Hizo vitabu zilitusaidia kupiga hatua. Kama sio hizo vitabu, si tungekuwa SDA. Kama ukimsikiliza Ndacha, yeye alikuwa anafundisha, anahubiri uasi na anaambia watu tafuteni ukweli mahali huu. Maana tukuwa bado tumesoma hizo quotation. Tulikuwa na ushahidi SDA measi, lakini sasa mwelekeo tufanye nini? Tufanye nini? Hiyo mwelekeo. Kwa hivyo Roho Nabii katusaidia, katuambia hapana, wenzenu wa kwanza walitafuta kikundi kingine wakakaa hapo. Ndio tukasema basi tunafaa tufanye hivyo hata na sisi. Watu wajifundisha hizi kweli ambazo wale wamefanya nini? Wamekataa, wanapinga. Tukakuwa na power. Kwa hivyo ukiondoa the spirit of prophecy, hakuna mwadventista wa kweli, hakuna mwana matengenezo wa kweli utapata duniani ukiondoa roho nabii. Kwa hivyo wana matengenezo kizazi chetu ambao wanajaribu kupinga roho nabii, hao wataishia hapa njiani. Nawaambia na mapema. Wataishia hapa njiani. Hiyo nawaambia na mapema. Na wataishi. Maana ukweli unadumu na ukweli unajifunua. Unajifunua. Uwezo muona ukweli ni kama hii jua. Huwezi funika jua na blanketi. Ama kuna mtu anaweza akatoa akasema hii duve yangu ni kubwa, wacha niifunike leo watu wasikuwe na jua. Kuna mwenye anaweza akafanya hivyo? Itakuwa ni kazi bure. Hebu tusome koti ya mwisho katika Maranatha 200, tutasoma doti 5 na doti 6. Na shetani ametarget nyinyi mnaosema nyinyi ndio mnahubiria Waislamu, nyinyi ndio mnahubiria wa SDA waasi wao. Shetani ana target nyinyi, na lazima azunguke ajue ni nini ataweza kufanya ili awashinde. Kama ni wivu, akiona wivu ndiye atafanya hivyo, basi ataleta wivu miongoni mwetu. Akiona wivu ikiwa ndio weapon ya kumaliza movement, atakuja na hiyo. Akiona hawa watu hawako serious na imani yao, atabuni ka imani tu na anawaletea. Ndio unaona quotation ikasema lazima tukue macho. Sisi sio kanisa ambalo halina macho, kanisa ambalo linafaa linunue dawa na ufunuo. Sisi sio hawa. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema, lakini kuna watu ambao wataipokea kweli,
Na mtu yeyote ambaye atasema sasa mimi naondoka kwenye movement ama kwenye kweli, maana Roho Nabii imesema tufuatilie na tukue na msimamo katika kweli zetu na tusimame imara. Yule ambaye atatoka, sikiliza vile Roho Nabii nasema, soma.
na hawa watachukua nafasi zilizoachwa wazi na wale wanaoudhika na kuiacha ile kweli.
Wale wanaoudhika na kuiwacha ile.
Kweli.
Kwa hivyo shetani ataleta hadi kitu cha kukuudhi, useme hii movement, hata hii organization hii ya kina Nyamoya hii sitaki. Ataleta tu kitu, wataudhika na kuiacha hiyo
Kweli.
Quotation inasema Mungu ataleta wengine wa replace your nafasi. Ukiamka tu mwingine anafanya nini? Anaingia. Soma.
Wanaume wenye kanuni ya kweli ya Kikristo watachukua mahali pao.
Watachukua mahali pao, mahali pako ambapo utaondoka, kuna watu wataingia. Soma dot 6. Sikiliza. Na Mungu ananga hasara.
Inaendelea hivi.
Wewe si umesikiliza ukweli, jukumu ni lako, uendelee kuishi katika ukweli ama uachane nao. Wewe ndio utaamua. Ukiendelea kuishi, nafasi yako inakuwa maintained. Ukikataa, mwingine anaingizwa. Soma hiyo.
Na watakuwa wenye nyumba waaminifu,
Na lazima wakuwe wenye waaminifu.
wenye kutegemeka,
Wenye kutegemea, watu ambao Mungu amewaingiza kufanya kazi. Wakati wewe umeudhika, umeshindwa kufanya kazi, Mungu analeta watu ambao ni waaminifu wa kupeleka kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Soma.
Wa kutetea neno la Mungu katika utendaji wake wa kweli.
Watatetea neno la Mungu katika utendaji wake wa kweli.
Wa kweli.
Umemalizia.
Na katika usahili wake.
Na katika usahili wake, ubora wake.
Bwana atafanya kazi ili waliojitenga watenganishwe na waaminifu na wa kweli.
Na Bwana ataendelea kufanya kazi hivyo ili watu wajitenge.
Wajitenge.
Ndio naona ni vizuri ujielewe wewe uko wapi. Utangaze msimamo mapema. Usikue hapa kumbe huko na sisi. Uko hapa lakini mguu mwingine kwa kwingi. Na roho nabii inasema lazima
Watengane.
Watengane. Utangaze mapema. Mungu ajue ni nani atamweka kwenye movement ambaye atapeleka ukweli. Kama wewe bado hauko ready, Mungu aweke mwingine. Malizia.
Inamalizia ikisema, viwango havitapunguzwa.
Mungu anasema viwango hazitafanya nini?
Hazitapunguzwa.
Viwango hazitafanya nini?
Havitapunguzwa.
Unasema sasa huyu ndiye alikuwa anatuhubiria hivi, akiondolewa hii injili itapelekwa haje? Maandiko anasema viwango havitafanya nini?
Havitapunguzwa.
Havitapunguzwa. Inamaanisha leo mimi nikiacha hii ujumbe nitoke niachane nao, Mungu ataleta mwenye atahubiri zaidi yangu. Viwango havitapunguzwa vya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Maisha.
Inamalizia kusema, wale walio imara na wakweli watafunga nafasi zilizo wazi zinazotolewa na wale wanaoudhika na kuasi.
Kwa hivyo kwa hii movement haufai kuudhika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio weapon peke yake ambayo shetani anaweza fanya nini? Anaweza tumia. Unajua mimi unajua Osimani anipendezangi. Unajua Celestian ananiambianga hivi hizi vitu. Unaanza kuudhika. Kitu ambacho kilifanya safari ya wana wa Israeli wakazunguka 40 years ilikuwa ni mangunguniko. Kitu ya kwanza, kabla hata wakumbuke kukula nyama, walianza na nini? Mangunguniko. Oh, Musa, Musa, unajua huko tulikuwa tunakula matikitiki, tulikuwa tunakula avocado, tulikuwa tunakunywa marurano. Oh, Musa, Musa, unajua huko tulikuwa tunakula samaki. Tutaishije na hii ujumbe? Mmetutoa huko, sasa mnatupeleka hivi. Vitu kama hizo ziondoke kwa akili. Kuna roho nabii moja anasema every reformatory movement Mungu ndiye amefanya nini? Ameanzisha. Kwa kila kizazi Mungu ameanzisha wana matengenezo. Kwa hivyo tuache Mungu amalize kazi mwenyewe, aiongoze vile ambavyo amekusudia. Tusianze kuwa na mawazo. Tunajua mimi sipendangi Emmanuel, sipendangi. Wewe unamkaribisha shetani, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa kuanza kutoka katika ukwe. Nyinyi hamjasikia visa? Kuna mzee mmoja nilisikia alikwazwa na lakini hao walikuwa ni wanomino. Alikuwa ameahidi kutoa shamba kanisa ijengwe. Sijui elda mmoja alimwambia nini, ni kama alimtumianga sijui pesa fulani. Na huyo jamaa alikuwa sehemu kama sijui ni ng'amba akifanya kazi. Aliporudi akapata hiyo pesa yenye alikuwa anatuma haijafanya kitu. Akasema hii kanisa yenu kuanzia leo siingii. Na akatoka. Akafanya nini? Akakaa ndani, si ndio? Nimesema aje? Maana alikwaza. Najaribu kusema nini? Katika movement ya mwisho, kipindi cha mwisho, hatufai kuwa na kinyongo. Na tuombe Mungu atusaidie. Tuelewe. Ndugu yangu akiongea hivi, hata kama amenikwaza, nitatumia njia gani nimrejeshe? Na nitatumia njia gani nimueleze ya kwamba amenikosea? Tukifanya hivyo tutakuwa tumewin shetani pakubwa sana. Lakini tukienda na hizo emotion tuseme, hata hii kanisa mimi sioni nikiingia, sioni nikiendelea hapo. Na utatoka, na ukitoka Mungu analeta mwingi. Sikotesha nimesema hivyo. Kwa hivyo tusikubali chochote kiturudishe nyuma, tusikubali. Tujue namna ya kuinteract na wenzetu. Jua nikiongea hivi huyu atanikasirikia, unafunga break kwanza. Tuwe watu wa mabreak.
Ambia jirani yako. Tuwe watu wa mabreki. Unajua huyu Morara nikimwambia hii kitu itamkwaza ama itafanya tukasirikiane, unakanyaga nini? Break. For the sake of unity na pia for the sake ya kumsaidia huyu asitoka katika ima. Maana kuna watu kama hao katika movement, hatuwezi epuka. Kuna watu tofauti tofauti. Kuna watu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mingi lazima tujifundishe kama wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, maana tunapiga hatua kubwa. Simetangaziwa hapa matangazo vile kazi inaendelea. Tunakusudia tuwe na vitu ambazo tunahitajika tusaidie hawa watoto wetu hawa waingie shule, si ndio? Watoke katika shule za dunia. Si tuko na huo mpango? Ama mnataka wasome huko daily? Lazima tujenge shule zetu. Lakini ili tudumishe umoja na amani katika movement, unaanza kupenda ndugu yako kwanza, ndugu yako. Hata Mungu akiwa mbinguni anasema wow, hawa watu hata nikiwabariki, wacha niwabariki maana wako na upe, kama vile alifanya kwa mitume. Wanajua kuishi wao kwa wao. The way they express themselves, wananipendeza, Mungu atawabariki. Lakini saa hii Mungu anasema hawa watu wacha niwaletee mtu mmoja ajitolee wajengee shule. Lakini anaangalia anaona Morara na ndio kiongozi. Morara huyo huyo ndio kiongozi. Naona huyu kiongozi kona machungu na baadhi ya watu. Akasema sasa nikimuongezea hii pesa si atakuwa na kiburi sana. Na atatumia hiyo madaraka. Unajua kuna leo mtu akipewa hata milioni 10. Leo Mungu aseme nimekuja ama afungue milango mpewe milioni 10 10 hapa nyote. Ni nani atarudi next week kanisani? Ni nani atarudi? Ni nani atarudi? Unajua kuna situation zingine ambazo Mungu ameruhusu zifanyike kwetu, maana ameona kesho yetu. Unaanza kusema oh, sijui nililaaniwa, sijui mimi nina. Hapana, angalia kwanza unaishiji, ni nini kiko ndani ya moyo wako. Kuna leo mtu akipewa pesa hapa, Mungu ambariki, hautamuona kanisani. Ama atakuwa na kiburi kwa kijiji. Niguzo nione, utajua mimi ndio kusema. Nitakufunga ozee ndani, niko na pesa. Anasahau pesa za Mungu hazifai kufunga nani? Watu. Pesa za Mungu zinafaa zifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Nasikia Morara? Hata 10 bob, umeona 10 bob. Maandiko Roho Nabii nasema you will be accounted. 10 bob umeitumia vibaya ama umemisuse, itakuwa accounted. Kwa hivyo Mungu anaangalia mambo mengi kwa movement. Anataka angalie. Ndio unaona tuko na kibarua kikubwa ya kuunganisha wana matengenezo. Nasikia mara tuko Meru, mara tuko huku. Tunataka tuongee lugha moja, tuondoe utofauti. Mungu akiwa mbinguni anasema basi hawa wamefit kufanya kazi yangu fully. Ambia jirani yako Mungu atusaidie. Lakini pia na mimi nafaa kukazana. You have to play a part. Hebu amsha brother hapo. Tuko karibu kumaliza. Na tuwe na Biblia zetu. Najua ukiwa na Biblia huwezi lala. Maana nikisoma fungu ama roho nabii utakuwa na njia moja ya kufukuza usingizi. Lakini ukikaa tu hivi hivi, shetani atasema basi wewe ndio utalala, hutasikia hiyo ujumbe, na labda hiyo ujumbe ndio ilifaa kutengeleza wewe. By the way, kila mahubiri Mungu anapeana mahubiri kulingana na wakati na kulingana na anajua hii inafaa wasaidie. Kwa hivyo hufai kuignore. Hufai kusema ah, huyo nimemzoea. Siku wengine wanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuombeana, tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kusaidiana. Nimesikia ndugu zetu wengi leo hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Deacon si alichaguliwa hapa? Deacon ni nani? Hebu deacon simama. Andika namba yako hapo na watu wote wachukue namba. Tunapotafuta unity, kuna mambo mengi lazima tufanye, lazima tupige hatua. Ama ni wangapi wako na namba ya deacon aliyechaguliwa? Kuna watu wako nayo namba? Najua deacon na mzee wa kanisa Ni watu wa maana sana katika congregation. Unaweza kuwa umepata shida na kanisa haijui. Deacon hana, unajua hawa ndio macho ya kanisa. Deacon na nani? Na mzee wa kanisa. Yeye ndiye anafaa alete ripoti. Kwa nini hawa watu wanne hawajakuja leo? Kwa hivyo wale ambao watachukua hii namba, hakikisha ukipata shida yoyote unamjulisha nani? Maana sisi ndio ndugu wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika Saturday, in case umepata emergency, mwambie Bwana Peter, mimi nimepata ABCD, mniombe. Tupatane labda next week. Tutajua vile tutafanya. Tunaweza kuja tukutembelee. Au patikani leo, unarudi saa ngapi? Shida hiyo inaisha saa ngapi? Tupatane jioni kwako hapo. Tunakuja tunatiana nguvu. Haufai tu kupotea tu va kama pepo. Hauonekani Sabato 4, hauonekani. Sabato ya 5 unakuja, mimi ni mwana matengenezo. Ukiuliza Makori, huyu jamaa alikuwa wapi? Hata sijui. Hiyo sio upendo. Katika movement kuna vitu lazima tuondoe na kuna vitu lazima tu apply ili tuwe na umoja. Mungu angalie hawa watu wanajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Situmalizie hapo kwa sasa. Tunashukuru sana kwa ujumbe ambao Mungu ametupatia leo. Naamini itatusaidia kila mmoja wetu ajihoji. Tuzidi kuombeana na tuzidi kuishi kulingana na utaratibu ambao Mungu amejaribu kuufunua katika movement. Tusiignore hata kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la mwisho, tuwe waaminifu katika zaka na sadaka. Si tulijifundisha wakati mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Mtu asicheze na zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Nilisikia Peter akisema first fruit, ulisema ni malimbuko ya kwanza yote. Unajua ukisema hivyo mtu ataenda kuvuna mahindi yote alete hapa. Ukisikia first fruit, first fruit, wakati umeenda kwa shamba upate mahindi yako imeiva na ukuwe na hamu ya kukula moja. Unasema hii moja kabla nikule kwanza, hii moja ni napeleka wapi? Kanisani. Hizi viazi nimevuna viazi, kabla niuze, kabla nitumie. Unajioji mwenyewe, unasema wacha nitoe kwanza ya kwanza. Kama ni kilo 50 ama 20, unasema wacha nitoe kwanza, iende wapi? Kanisani. Hiyo ndio first fruit. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu katika kutoa. Maana kama Kisii sasa hivi tunahitajika tufanye kazi ya ajabu. Mmesomewa hapa, tunahitajika tuwe na printer yetu ya ku publish pamphlets, Spirit of Prophecy, kuna vitabu. Na hiyo kazi sisi ndio tunafaa tufanye, maana in future, siku zijazo, roho nabii ya nini, ya simu hatutakuwa access nayo. Kwa hivyo tukikuwa na printer itakuwa ni vizuri vitabu hizi kila mmoja wetu akuwe nayo. Unasema hii mwaka nataka nihakikishe nimepata vitabu 6. Unaweka tu kwa nyumba unazisoma, hata zingine unabeba. Maana huko mbele hatutakuwa nazo huko mbele. Kwa hivyo ni vizuri kuwa nazo. Kuna vitu mingi lazima tufanye, watu wa Mungu. Watoto wetu wanahitajika wapewe hizi nini, hizi mapamphlet za stories zao, lessons zao, mafundisho yao ikuwe imeandikwa na hiyo imetoka kwa pioneers na kwa maandiko, sio stories za nje nje na majesuit kama za nomino. Hapana. Sisi tuko na lesson yetu ya pioneer, imetoka katika pioneer. Nafikiri hizo vitu zitakuja. Tunajaribu kuleta na kuonyesha ya kwamba tunahitajika tuwe na unity na kila mmoja wetu awajibike kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Tuondoe hiyo ubinafsi, tuondoe hiyo ubinafsi kabisa. Pia lazima tuonyeshe uaminifu. Usikuwe na kinyongo na mimi, unaniangalia na macho mbaya, maana unatoanga zaka yako unasema huyu jamaa anakula zaka yangu bure tu. Ama anakula hii pesa yangu bure. Ama ukuwe na kinyongo na Makori, umwambie Makori ndiye anakusanyanga hizi pesa. Hizi pesa anafikishanga kweli? Zinafikanga zote kweli? Kwa hivyo kuondoa hiyo, Lazima tuwe na risiti na tuwe na envelopes. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Envelopes by the way, envelopes ni ya muhimu. Unaiweka kwa nyumba na wameiweka sijui inaenda miezi 3, si ndio? Unachukua moja. Unaiweka kwa nyumba kuanzia siku yenye umefanya kazi. Ukirudi jioni unahesabu mapato yako. Unatoa 10% unaweka nda. Kesho hivyo hivyo. Ikifika siku ya Sabato ni wewe kukunja na kuandika hapo. Zaka ni 1000, offering 500. Kama ni camp meeting, by the way tunafanya makambi na hata hatujui pesa zitatoka wapi. Ama kuna mtu anajua? Si unaona tuko nyuma. Unaandika. Sasa yule ambaye atapokea hiyo envelope ni jukumu lake kuchukua receipt. Anaandika receipt akitoa maelezo kwa hiyo envelope. Alafu anakuletea envelope yako baadaye jioni wakati tumemaliza nini? Ibada. Ama wakati tunaendelea hivi, si anapita tu anakupatia, shika envelope yako narudi nayo. Na unaipreserve for the 3 months ikifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Hiyo itaonyesha uaminifu na unapewa risiti yako. Ni wangapi wanakubaliana na hiyo njia? Bwana Yesu asifiwe. Si ni mzuri? Hata wewe ujue ya kwamba pesa zangu zinafanya kazi fulani, zinafika. Tusikuwe na kikwazo ambacho kitatuzuia sisi kwenda mbinguni. Usiwe unaniwazia ama unawazia huyu anafanya. Hapana. Wacha hata mtu akikuuliza useme sisi tunafanya hivi na hivi. Plain aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Sisi tunaitwa wana matengenezo. Lazima tutengeleze kila kitu ambacho hakiko sawa. Kiko sawa. Kila ambacho tumesahau, kila ambacho kimeharibiwa tunatengeleza. Tunashukuru vile vile tumepiga hatua, tumepata nini? Ubao. Na Mungu ataleta. Umeona hii ni Mungu anawajaribu nayo hizi vitu dogo dogo hizi. Mungu anawajaribu nazo hizi. Aone the way you handle it. Aone mtareact aje. Aone hiyo jambo litachukuliwaje. Mungu anasema kuna watu wake duniani wako na ambazo lazima zimalize kazi kipindi cha mwisho. Kwa hivyo kuna vingi vitakuja zaidi ya hii. Lakini hili vikuja lazima tuwe na umoja, tuelewe ya kwamba tunafaa tuwajibike katika kusupport mahali ambapo tunaweza, tukue na uwazi. Situshukuru kwa ajili ya kupata hii tunapoomba. Alafu tumalizie hapo. Tuamini na tuombe. Baba wetu utupendaye, asante kwa maana umetufundisha mengi. Umetuambia katika maandiko yako ya kwamba lazima tuwe na msimamo, tusije tukayumbayumba, maana wanaoyumbayumba wakufurahishi na mwishowe wanaangamia. Tusamee mahali ambapo tumekosea, utuoshe kupitia kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Tunashukuru kwa ajili ya ubao huu wa kuweza kufanya kazi yako katika kanisa hili na katika baadhi ya makanisa ambao watahitaji. Tunasema ni asante, maana itafanya kazi yako. Tunaamini ya kwamba una makubwa zaidi ya haya ambayo uliahidi kufanya katika congregation yako ya kweli. Tunaomba Mungu endelee kujitukuza, kuwa nasi tunapojihoji kwa ajili ya ujumbe ambao tumesikiliza leo. Utupe imani, utupe nguvu na uwezo. Tunapopumzika na kukula lunch, tunaomba mkono wako wa neema uwe pamoja nasi na amani yako endelee kudumu. Wasaidia wasiojiweza, walioko katika mafariji, katika maombolezo, Mungu wafariji. Tukumbuke hata sisi kuna watoto wako wako hapa hawana kazi, wengine wanahitaji waguze katika maisha yao, wengine wanapigana vita vya kiroho. Mungu tukumbuke. Tunaamini ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako, tunaliweka mikononi mwako daima, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.